Betty Odinga. Betty
Shadiara ni director, sio hiyo. Shadiara ni ya director. Shadiara ni hiyo.
Basi tukae chini polepole, chukue nafasi hizi, directors, assistant directors, wale wanaotawazwa.
Pastor Makanyangi.
Naitwa because tuko na forms wanafuata. Please, ukija ambia yule aliyeko hapa ilikuwa kola peke yake ama ilikuwa kola na nini. Nafikiri itakuja kutusaidia, si ndio? Because tulikuwa tumewapanga, lakini sasa
Jano.
Ukivaa unaenda
Haya, ngoja kidogo. Namba 19. Namba 19. Namba 19. Hukuandika jina yako kwa fomu. Chief Kazizi James.
Kenya imekuwa katika kipindi kigumu cha uchaguzi na mambo haya yote yamekamilika kulingana na wakati wa sasa. Ombi langu kwenu kama kanisa na makanisa, endeni katika ulimwengu muombee nchi yetu ya Kenya, ndani ya makanisa, ndani ya families, ili Kenya iendelee kuwa ni nchi ya amani. Na ndio sababu natoa mwito kwa viongozi wetu wa siasa, Rais wa nchi hii Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na wanasiasa wakuu katika nchi yetu ya Kenya. Zawadi kubwa mnaweza kupea Wakenya kwa mwezi huu ambao tunaelekea wa Krismasi ni Wakenya wote wawe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Mkipea Wakenya zawadi ya amani, hawa wanasiasa wetu, utukufu katika uongozi wenu, Mungu atabariki zaidi. Wacheni hasira zitoke ndani ya mioyo yenu. Rais wetu Kenyatta, wacha hasira ndani ya moyo. Mzee wetu Raila Amolo Odinga, wacha hasira ndani ya moyo wako. Wakikaa pamoja katika kushauriana juu ya njia mzuri ambazo wanaweza tumia katika kuongoza Wakenya vizuri. Tunatarajia viongozi wote waungane pamoja, na tena viongozi wote washikane nguvu pamoja kwa mawazo mazuri na waweke Wakenya wote na makabila yote ya Kenya pamoja.
Tunaombea nchi yetu ya Kenya, maana mahali tuliopo sio mahali pazuri hata kidogo, lakini pamoja na Yesu sisi ni washindi. Tunaomba utulivu weko kila mahali. Tunaombea viongozi wetu wa kisiasa wajue ya kwamba nchi hii ikizama na wao wanazama tena. Tunaomba Mungu awaguze, tuwe na upatanisho.
Kwa hivyo nanyi wachungaji, wakati mnaenda kule nje, msiende kuhubiri ukabila. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji na lile kanisa ambalo unahubiri ndani linabeba makabila yote ya nchi hii. Mchungaji na kanisa kuwa kwa mstari wa mbele kukemea ule uovu ambao unaweza kuangamiza Wakenya na maisha yao. Wewe kama mchungaji kuwa katika mstari wa mbele kuzuia ule ukabila ambao unaweza ukapiganisha Wakenya, na utakuwa mchungaji mzuri wa kuendesha kazi ya Bwana mbele.